Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye channel hii ya Afrika Imara. Kwenye kipindi hiki ningependa kukufahamisha kuhusiana na mojawapo ya miujiza ya kiteknolojia inayoitwa Ameca. Hii si tu roboti ya kawaida, ni roboti yenye umbo la kibinadamu, yani humanoid robot kwa kimombo, iliyoendelea zaidi. Roboti hii inatuonyesha uwezo wa kustaajabisha wa wanadamu wa kusukuma mipaka ya kisayansi. Ameca imebuniwa na kampuni ya Engineered Arts iliyoko Cornwall huko England. Ni mradi ulianzishwa mwezi wa pili mwaka wa 2021 na tarehe 1 Disemba mwaka huo huo dunia ilishuhudia uzinduzi wake kwa mshangao wakati kampuni hii ya Engineered Arts iliweza kutoa video yake ya kwanza. Ameca sio roboti ya kawaida, ni ishara ya maendeleo makubwa katika teknolojia ya roboti duniani. Engineered Arts imejikita katika utengenezaji na utafiti wa roboti hii ya kipekee. Ameca sio tu sura nzuri ya roboti, ni kifaa cha kiteknolojia kinachotuonyesha uwezo mkubwa wa ubunifu wa wanasayansi. Video ya kwanza ya Ameca iliyotolewa mnamo Disemba 2021 iliwavutia wengi duniani kote kutokana na uwezo wake wa kushangaza wa kuiga tabia za kibinadamu. Utengenezaji wa Ameca unalenga kuendeleza teknolojia za kiroboti zinazohusiana na mwingiliano wa wanadamu. Hii inafanikishwa kupitia vifaa kama vile vinasa sauti, kamera, programu ya utambuzi wa uso na teknolojia ya akili bandia. Hivi vyote hufanya kazi kwa pamoja kuwezesha mwingiliano wake wa kipekee kati ya Ameca na watu. Ameca haishi tu kwenye mahabara. Roboti hii imekwisha alikwa kwenye mikutano mingi ya hadhara na hata kuhojiwa katika vituo vya habari. Uwezo wake wa kufanya mazungumzo ya kina na watu imewaacha wengi vinywa wazi. Jambo wengi wanauliza kwa sasa ni je, inawezekana kwamba Ameca anaweza kupata akili na uwezo wa kutosha wa kuichukua nafasi ya wanadamu na kuitawala dunia? Ni bayana kuwa hii ni hatua kubwa katika maendeleo ya utengenezaji wa maroboti. Kama kawaida, shiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni na usisahau kusubscribe ili usikose video zetu zijazo. Kwa heri kwa sasa na tukutane tena mara nyingine.